Na makala maalum ambayo anaangazia hili jaa taka la taka kubwa zaidi katika kanda ya Afrika ya Mashariki, jaa ambalo ni nyumba kwa vile vile takriban wafanyikazi 5,000 ambao wanaojiingizia riziki yao. Mtazamaji, jaa ninalozungumzia ni jaa la taka la Dandora lililoko katika kaunti ya Nairobi. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohammed aliweza kupata fursa na kutuandalia makala maalum kuhusu maisha ya wafanyikazi ambao wanaotekeleza shughuli zao za kila siku katika jaa hilo la taka na faida ambayo wanaopata kutokana na taka za kaunti ya Nairobi.
Wanasema kila alaye makombo hujiona kafaidi. Msemo huu ni dhahiri katika eneo hili. Mtaani Dandora, viungani mwa mji mkuu wa Nairobi, utapata jaa la taka ambalo ndilo kubwa zaidi nchini. Ni jaa ambalo mwaka wa 2001 lilitajwa kwamba limejaa pomoni. Miaka 13 baadaye, jaa hili limesalia kuwa kiambo na maisha ya takriban watu 5,000. Yataka moyo kufika mahala hapa, siyo idhini ya kuingia ndani. Taswira ya eneo hili hata uvundo umekithiri si haba, lakini kwa wakazi hapa si chochote si lolote. Wao wanalifahamu jaa hili kama kiwanda chao.
Ndio kampuni yangu. Na niko na miaka 12. Nikiingia asubuhi na kujanga na badilisha. Na vaa hizi tunazitanga gwanda, nguo ya kazi.
Asilimia kubwa ya walio hapa ni wanawake ambao wanafahamika kama Cobra Squad. Hii ni kupitia bidii ya mcho walionao. Kila unapopita utawapata wamejifunga nira na kubeba mizigo inayojulikana kama mkate wao wa kila siku.
Juu hapo ndani hapa pana kwincha, pana plastic, pana makaratasi, pana chuma, unaona lazima azichague. So unaona hata ukiangalia hiyo kitu huwezi fikisha kilo 5.
Parent hapa wanakusanya vitu tunaitaka kuchemba, wanachemba vitu wanaenda wanauza, alafu hiyo pesa ndio utumie kukula kwao.
Taka zinapowasili wao hufika hapo na bila kinga yoyote mkononi, wao huzigawanya kwa utaratibu ambao umeratibiwa. Na baada ya jitihada zao bila kujali mandhari na hata mazingira ya eneo hili, kwa raha zao wao hupata kula chakula, huku kukiwa na mahala maksusi ndani ya taka hilo ambapo wao hupika vyakula vyao. Wanaeleza kuwa maisha kwao ni kitendawili, lakini mahala hapa ndiyo sehemu ya pekee ya wao kuweza kujikimu kimaisha, huku wengi wakifanya kazi hapa kwa zaidi ya miongo miwili.
Nimekuja hapa nikiwa msichana na saa hii niko na watoto watatu na wote nimelelea hapa. Mmoja ako form 3, huyo mwingine ako form 1 na niko na mwingine class 7.
Na huku mjadala ukizidi wa kulihamisha jaa hili kutoka eneo hili, wanachokiwazia ni iwapo hili litatimia, mustakabali wao utakuwa ni upi?
Hata kama ni kumfungua nafungua kampuni huku, atuambie sisi tutakuwa tukidhora, tunampimia, anatupimia vizuri kilo nini 25 ama 30 bob. Hapa naweza fanya vizuri, tunaweza faidika.
Kwa mbali wafanyakazi wa hao wanamzingira mama mmoja aliyezimia, na mara moja wanaanza kuchangisha fedha za kumpeleka hospitali. Licha ya athari ya mazingira iliyo hapa pamoja na dhana ya wengi kuhusu maisha katika jaa la taka, kauli mbiu unatolewa na wengi hapa ni kutafuta suluhu katika kadhia hii ya taka bila kuathiri maisha ya wakazi wanaotegemea jaa hili kwa riziki zao za kila siku. Kwa wengi eneo hili la taka ambao ni takriban ekari 32 ni eneo ambalo ni la uchafu na eneo ambalo halina umuhimu wote, lakini kwa wafanyakazi ambao wanakuja hapa kila kucha wamekariri kuwa liwe liwalo wataweza kulinda eneo hili, kwani litaboresha mustakabali wa maisha yao. Hussein Mohammed, KTN Leo, katika eneo la taka Dandora.